Sababu yao.
Huyu msichana nikimpatia alikuwa virgin. Hebu rudisha uvirginity. Eh?
Hakuna kitu kama hiyo.
Wacha nikwambie.
Vitu zenye nilikupatia unanirudishia, unirudishi.
Usinione hivyo.
Kwa hivyo hata sisi hakuna kitu tunarudisha.
Usinione hivyo sawa?
Whether alikuwa virgin ama hakukuwa.
Hata sisi hakuna kitu tunarudisha.
Simkuje. Kwa nani?
Ah, mnarudisha
Kwa nani?
Hakuna kitu
Kanyaga makubwa.
kila kitu.
tunarudisha. Enda, toka uende.
Kwanza hii nyumba ni ya mtoto wangu.
Sasa mama,
Toka uende, toka uende.
Nyumba ni ya mtoto wangu.
unanifukuza.
Iko kwa jina la nani?
Hii nyumba nani huwa analipa?
Hata kama ni yeye. Na hiyo wakati anamtumianga. Eh? Eh?
Kwanza amelipa
Hebu kanyaga.
Sasa unasikia ni kumtumia.
one year.
So nani
Kanyaga.
Between yeye na mimi, nani ametumia mwingine?
Kwanza, acha hivyo.
Maade na Shiro niwaulize.
Nyumba umelipa.
Ni brother yake, ameniambia ni brother yake, imagine.
Ngoja. Ah ah.
Miezi 2.
Unaona? Ngoja ngoja, unaona?
Aje.
Tulikuwa tuna watch movie ukweli ukweli aki.
Hawa manyanga wawili mimi ndio nimewaweka huku hii Nairobi.
Tulikuwa tuna watch movie.
Pesa yangu ninatoa.
Bro.
Wewe ngoja, nimekuwekea hadi kazi wewe.
Ah ah. Bro, tulia, tulia bro.
Hii ndio unaifanyia, si ndio?
Acha na story ya kazi.
Si ndio?
Huyu ni brother yako?
Nini? Ah ah,
Wewe, huyu sister yako?
Aje.
ni up.
No, unanishika nini?
Sister yako?
Usinishike wewe.
Sister yako? Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, nimeona hii kitu sio mzuri sana kuchelewesha daktari na nimempigia simu, kwa bahati mzuri hajakuwa mbali. Tuko na yeye hapa, tunataka tuzungumze kidogo tujue venye tunasaidiana na George. Kwa sababu sio kitu mzuri yenye tumefanyiwa pale. Kufukuzwa kimadharau hivyo ni kama watu walikuwa wamejipanga vizuri sana. Yeah, so George, nilikuwa nimekuelezea kwamba nitakuletea hapa mtu mwenye anaweza kusaidia.
Ndio.
Nilikuwa naomba uongee na yeye kidogo. Daktari, pole sana kuharibu wakati wako.
Mhm.
Sijui kama ulikuwa shughuli ama, lakini nashukuru sana kuitikia wito wangu hivyo haraka.
Mm.
Huyu ni rafiki yangu, alikuwa anakaa UK, amekaa UK na ndo amerudi huku ni 2 months kutoka arudi huku.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Amenipigia simu leo akaniambia, nilikuwa nimekuguzia kuna mtu amenipigia simu.
Mm.
Akanielezea Binai, mimi nataka kwenda kusurprise mpenzi wangu.
Mm.
Alitaka kwenda kumproposia, alikuwa na pete na ndani. Lakini venye tumefika huko tukampata akiwa kwa nyumba na mtu mwingine ambaye alikuwa anasema kwamba ni ndugu yake.
Mhm. Mhm.
Hatuelewi kama ni tuelewi ni ukweli ndugu yake ama nini inaendelea, hata tujui kabisa.
Mm.
So after hapo hivyo nilikuja nikatoka nikaenda. Kutoka kuenda ndugu yangu akabaki hapo kwa nyumba.
Mm.
Lakini sikuwa nimefika mbali. Akanipigia simu akaniambia, hawa watu naona wamefika, wanaweza nifanyia labda kitu mbaya ama nini, nilikuwa naomba urudi, tujue venye tuna handle hii case.
Mm. Mm.
So nimefika nikawapata akiwa kwa nyumba.
Mhm. Mm.
Tukawa tunazungumza hapo kidogo, lakini hawa watu ni kama hawakuwa wamekuja kuzungumza, ni kama watu walikuwa wamekuja na nia yao tu.
Mm. Mhm.
After hapo mwisho wamekuja akatufukuza kwa nyumba, akafukuza huyu ndugu yangu kwa nyumba.
Mhm.
Ndio maana nikaona nikutafute tuone kama tunaweza saidiana na huyu kijana tafadhali.
Mm.
Kwanza kabisa ningesema nimupe pole kwa haya ambayo amemkuta, sababu ni vitu ambayo inatendeka, na unajua wanawake, hata maandiko yenyewe inasema tukae nao kwa maarifa.
Mm. Mm. Mm.
Na pole sana kijana, na vile ulinipigia tu ukaniambia daktari, kuna emergency, tafadhali naomba tu uweze kufika ili uweze kuona vile tunasaidia huyu kijana, sababu haka hali mbaya anaweza fanya kitu ambaye haitakuwa mzuri, na ndio maana nimeweza kufika kwa haraka, sababu vile ulinieleza ni jambo la dharura.
Mm.
Sikuona nikucheleweshe. Na pole sana kijana, mimi naitwa Daktari Makongo, vile huyu kijana alikuwa amekueleza, na ningependa unielezee tu kwa ufupi ni nini mbaya na kulikuwa aje.
Mimi daktari hata sijui nianze wapi.
Mm.
Sijui nilimkosea nani. Sijui nilifanya nini.
Mm.
Mimi vile umeambiwa jina yangu naitwa George John.
Mm.
Na mimi ni mwanabiashara.
Mhm.
Nilikuwa kule UK.
Mm.
Niko na mpenzi wangu ambaye nimependa kwa mwaka na nusu sasa.
Mhm.
Tumejuana vizuri, msichana alinionyesha na tabia mzuri.
Mm.
Msichana alinionyesha kuwa mapenzi yake ni ya dhati.
Mm.
Mimi hata ukiniangalia vile nilivyo, mimi ni wale wanaitwa abled differently.
Mm. Mhm.
Lakini sasa msichana alinionyesha amenikubali vile niko.
Mhm.
Na ulemavu wangu tu.
Mhm.
Mimi nikakubali, nikasema sasa huyu sasa ndo barafu wangu wa moyo.
Mm. Mhm.
Tumependana kwa muda wa mwaka na nusu mpaka penye tumefika.
Mm.
Mimi daktari nikikueleza kinagaubaga na ukweli wangu wote, sijawahi penda mwanamke mwingine vile nimempenda.
Mm. Mm.
Yangu yote wakati, mali yangu yote, kila kitu changu chote ni yeye nimepatia.
Mm. Mhm.
Lakini daktari, sijui nilie, sijui niruke, sijui
Hapana, usifanye hivyo, usifanye. Najua, naelewa.
inauma.
Najua uchungu ambayo unapitia, na kabla tuanze shughuli, mimi kwanza ningependa nikupee masharti yangu kidogo, sababu najua mimi pia huwa nataka mtu afanye vile nataka.
Inauma, inauma. Sawa daktari.
Kitu cha kwanza mimi sipendi vurugu. Mimi napenda mtu ambaye anafuata vile namuambia. Vurugu, matusi, huwa sipendi.
Sawa daktari.
Na kitu kingine nataka ukuwe na uvumilivu, sababu unajua kuna mambo ambaye nataka nitakufunulia, sababu nikiangalia kwa darubini zangu inanionyesha kwamba huyu msichana umempata na mtu mwanaume ambaye alikuwa anakudanganya ni ndugu yake.
Sawa.
Alikuwa anasema ni ndugu yake. Alikuwa anaambia huyu kwamba huyu ni ndugu yake.
Na mimi nikiangalia kwa darubini zangu inanionyesha kwamba hawa watu ni wapenzi.
Ni wapenzi na sio brother yake.
Huyo si ndugu, ni mchezo tu amekuwa anakufanyia, watu ni wapenzi.
Sasa
Lakini usikuwe na wasiwasi, tuliza moyo, tuliza moyo na utulize hasira, sababu umenitafuta na nashukuru umenipata kwa wakati, sababu vile Binai alikuwa amenieleza kwamba daktari huyu rafiki yangu wako hali mbaya na anaweza fanya kitu hata ajiue ama aende alete shida, na ndio maana nikaamua nikuje kwa haraka.
ndio daktari.
Na mimi naahidi kukusaidia na usikuwe na wasiwasi, sababu naona umewekeza sana kwa huyo mwanamke.
Ndio daktari. Ndio daktari.
Nikijaribu kuangalia naona umewekeza sana.
Kila kitu yangu daktari.
Na nikiangalia kwa hiyo mkutano yenu mlikuwa na mama mkwe, mlikuwa na yeye.
Alikuwa ukiniangalia daktari sina viatu. Tulikuwa tumemuita tusuluhishe. Lakini wamenifukuza.
Huyo mama, kitu cha kwanza ambayo hujui kuhusu huyo mama ni mtu ambaye wako kimoja na msichana yake. Ni mtu ambaye wanakula sahani moja na wanapanga kitu moja. Wanaongea lugha moja.
Sasa yani mimi
Watu wanaanga huruma kweli. Hey, watu wana huruma.
Hivyo ndio wanadamu walivyo. Unajua wanadamu usipowaelewa, inafaa ukae nao kwa maarifa, haswa kwanza hao wanawake, inafaa ukae nao kwa maarifa sana.
yani daktari, mimi nimekuwa mjinga kwa mwaka na nusu.
So kwa hivyo daktari unasema huyo ni mpenzi wake, huyo sio brother yake. Na ningependa kuuliza huyu mama anajua kwa sababu venye amekuja pale alikuwa anamuita my son.
Hawa watu ni wapenzi.
Hata ndiye alikuwa anampea orders za kutufukuza kwa nyumba.
Ndio maana nakuambia mama, huyo mama na msichana yake ni watu ambaye wanaongea lugha moja, na kila kitu ambaye huyo msichana anajua, mama anajua.
Nyumba yangu ninyi ninalipa.
Na kijana John, umesema unaitwa John George. Wewe usikuwe na wasiwasi. Mimi hii ni shughuli ambayo nimefanya kwa muda mrefu, saa hii nina miaka zaidi ya 40 nikifanya hii shughuli.
Sawa daktari.
Na mimi ukiona na kuambia kitu na kusaidia, nimeona na nimekuchunguza na nimeona wewe ni mtu ya kuelewa. Na mimi vile nimekueleza kwamba usikuwe na mbio mingi. Usikuwe na mbio mingi sababu unajua unaweza fanya kitu ambaye itakuja kukudhuru baadaye. Sababu pia kuna sheria. Unajua unaweza chukua kisu ama uchukue nini uende kwa hiyo nyumba ufanye kitu ambaye itakuja kuharibu maisha yako. Mimi hii kesi nimefika na hii kesi nimeichukua. Iko sahi mikononi mwangu. Mimi ndio na sahi nashughulikia kila kitu na mimi nimeahidi kusimama na wewe. Kitu ambaye nahitaji kwako ni ushirikiano na uvumilivu. Hizo vitu mbili, ushirikiano na uvumilivu, sababu unajua kuna mambo mengi ambayo nitakufunulia hapa katikati ambayo inaweza fanya hii kesi yako ichukue muda kidogo.
Uvumilivu.
Na mimi hizo tu sheria ukifuata hizo, mimi utasaidika.
Na daktari, kuna mahali kijana ameguzia kwamba kuna vitu mingi sana amefanyia huyo mama. Kuna mpaka hata huyo kijana mwenyewe kuna vitu ambazo ameshadeal nazo kadhaa. Na pia alikuwa anapenda hizo vitu ziweze kurudi. Tunaona hapa weather imekuwa mbaya. Yeah.
Mimi sina shida na mimi nimeangalia, unajua hata wakati uliniambia niliweza kupiga darubini na vile hata amekuwa ananieleza, nimeona vitu mingi.
Mali yangu.
Huyu kijana amewekeza sana kwa hiyo boma.
Mali yangu ndo nataka.
Huyu kijana amewekeza vitu mingi sana ambaye hata siwezi taja, na mimi nitakuahidi kwamba hizo vitu ni haki yako.
Hiyo ni haki yangu, mali yangu lazima nipate.
Na hao watu ni walaghai. Hiyo ndio kitu ambaye ningetaka nikuambie, ni watu ambaye ni walaghai, na mimi nitakusaidia hizo vitu zako zitarudi.
Ndio. Ndio.
Hizo vitu zitarudi moja baada ya ingine, na hao watu wataaibika, sababu mimi nataka nikushughulikia, sababu nimeona hali yenye uko na vile unajituma.
Asante daktari. Nisaidie.
Na ulikuwa na mapenzi ya kweli kwa huyo msichana. Hiyo ni kitu ambaye nimeangalia pia.
Mm.
Ulikuwa unampenda zaidi ya vile hata unajipenda we mwenyewe.
Hey.
Na mimi niko tayari na mimi nimefika. Ukiona nimefika, hii ndio silaha yangu. Mimi huwa natembea na hii.
Mm.
Ukiniona na hii, jua mambo yako imekuwa sambamba, jua vitu yako imekamilika.
Sawa.
Mimi nimekuahidi hiyo, na usifanye chochote kibaya, usirudi huko, hata kwa hiyo nyumba usirudi.
Mm. Mm-mm. Mm.
Usirudi wewe, wacha mimi mwenyewe nipange vile najua, na hii kesi mimi niko naishughulikia.
Mm.
Waache tu wafanye vile wanataka, wewe hata usirudi huko.
Sawa.
Wewe niachie hii kesi, mimi niko nashughulikia na naamini kila kitu itakuwa sawa.
Mm.
Weka Mungu mbele, maombi na imani.
Mm. Ndio daktari.
George, uko na wazazi? Huku umeniguzia mahali kama hapa.
Ah, wazazi wangu niko nao lakini wako mbali kidogo.
Wako mbali.
Eh.
Okay. Sawa sawa, venye mimi nilikuwa tumekuguzia nikakwambia kwamba tutatafuta daktari tuone kama ataweza tusaidia.
Mhm.
Ndio huyu hapa na amefika, amekuelezea venye iko.
Mhm.
Amekwambia kwamba vitu zako utapata. So ukiwa na usikuwe na hofu sana.
Mm.
Nimeona hii kesi haitakuwa vizuri tukichelewesha sana.
Mm. Mm.
Tukichelewesha sana watu kiburi wako nayo, sidhani kama utawezana na wao.
Mimi ninataka hata ikawezekana baada ya lisali moja nikuwe na kila kitu yangu.
Unajua wanakudharau sababu wanaona hii hali ambaye uko, ndio maana wanakudharau, na hiyo madharau yao naona wako na kiburi sana, wako na kiburi sana, lakini mimi niko na watu kama hao ndio mi huwa napenda kudeal nao, watu ya viburi, sababu niliona walikuwa wanaongea vibaya sana.
Vile ni yani
Nikijaribu kuangalia kwa darubini yangu wamewafukuza kwa hiyo nyumba vibaya.
mimi
Wametufukuza hapo ndani. Wametufukuza, wanaturushia viatu, twende tutoke twende. Hata huyu alichukua viatu zenye si zake.
Lakini asikuwe na wasiwasi, mimi nimefika, na ukiona mimi niko mahali jua kuna mazuri. Sababu
wanashikana wapigane kwangu mimi George John.
lakini usikuwe na wasiwasi, ndio maana nimekuambia usikuwe na wasiwasi, usifanye kitu chochote kibaya, usifanye kitu chochote, hata kwa hiyo nyumba usiende. Wewe niachie hii shughuli, mimi niko hapa na mimi nimefika, na ukiniona, ukifuata sheria zangu vile nimekueleza tu hivyo, hiyo mambo tatu, ukifuata tu hiyo, wewe jua vitu yako imepatikana.
Mhm. Mhm.
Lakini ukijaribu kuleta kuenda kinyume na vile nimekuambia, mimi nitakuachia mwenyewe ung'ang'ane na kesi yako.
Mhm. Sawa sawa daktari.
Sasa daktari, sisi tunangoja tu tuelekeze, tujue venye tunafanya na tuone kama tutasaidiana na huyu ndugu yangu tafadhali.
Huyu asikuwe na wasiwasi, mimi vile nimefika, kila kitu iko sawa, na mimi nitakuelezea vile kazi itafanyika, na hao watu watakuja, nitawafuruta wakuje tuongee, na tutaona kuanzia hapo nini itaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Sawa sawa. Director kata.